Sawa, tofauti na hilo yako mengi mjini. MimiMars wana na Nasibu Abduli Diamond nini tena kaonekana kwa Diamond anaogelea tena asubuhi, na maana alilala pale ama vipi? Ukaribu ina maana ni ile ujumbe mmoja tu wa Nasibu kumposti tayari. Vipi? Hebu tueleweshe kwenye hiyo.
Mimi sidhani kama kuna kueleweshwa chochote. Mwenye macho ameona, mwenye masikio amesikia. Wanaonijua wanaelewa, wasionijua waendelee tu kupiga tilalila kusema ukweli.
Ukaribu wenu ni vipi? Ina maana ni tunye macho tunaona, tunakujua, tunakufuatilia hatujaelewa.
Ni kazi.
Ni kazi.
Yeah.
Kuna project inakuja kati yako wewe na yeye.
Yes.
Bana, safi. Wengine walihisi labda unasainiwa pale.
Bwana we. Mambo yatakuwa ni mengi lakini Mdee Music bado ipo na tunapambana. So yeah.
Sasa dada hayupo Bongo au ndo management inaendaje?
Kama alivyosema kwenye interview zake amenikabidhi mimi na bado na yeye anaendelea kufanya vitu akiwa hata kule, maana mambo mengi ni digital. So tunaendelea kupiga kazi, jina bado lipo, lebo bado ipo, MimiMars bado nipo na nitaendelea kuwepo, so kazi inaendelea.
Hujamsumbua labda ufanye kazi na shemeji.
Jamani tusubirini kidogo. Da, watu wa kufika na kufika tuanze na shida zetu. Sio kweli. Tusubiri kidogo jamani, wapumue kidogo tujue yamo yaliomo au vipi, unajua. Kabla hatujaanza hizo sekta. Kwenye mambo mengine tunashauriana sana kwenye mziki na mambo ya video concept na nini. Kwa hiyo yuko very active katika career yangu pia na namshukuru kwa hilo. So yeah.
Safi. Umesema wewe na Diamond kazi kwenye kuogelea vile pia bado italeta maswali. Yaani pako kaenda nyumbani kwake tena asubuhi au ni pale ndo ilikuwa inashutiwa video labda hatujui.
Swali lifuatalo Vido.
Share watu wako wanataka kusikia Mars kweli.
Watu wangu wanaotaka kusikia wameshasikia. Wengine hao kwa kweli hawaniumizi vichwa.
Yeye anaonyesha ni mtu anayekukubali, yani anawish kwa sababu yuko single, tunavyofahamu kwamba yuko single, anawish hata ungewahi kuwa mtu wake. Vipi ikitokea sasa badala ya kazi sasa?
We. Hayo ni mazungumzo ambayo yashazungumzwa na ni jambo ambalo haliwezi kutokea.
Kwa nini?
Ni mazungumzo yalishazungumzwa na imeshaisha hiyo. Nyie ndo bado mnaendelea kukimbia na hii treni. Ishapita, ishafika Kigoma.
Kwani uko na mtu?
Ndio.
Na kwa sababu hiyo na mtu wako alionaje ile sasa? Mars tena huyu jamaa alisema anamuelewa mtoto. Sasa hivi kashafika.
Kizuri chake namshukuru Mungu ni mwelewa sana na muda wote niko pale bado tulikuwa tunaongea in contact, kwa hiyo yeye anajua kabisa. Ndio nimesema wanaohitaji kujua wanajua, wengine waendelee kupiga tilalila.
Okay. Kwa tuseme hadi unapostiwa tayari kulikuwa mmesha rekodi, mambo mengine yanaendelea, akaamua tu kulipua kwanza ile.
Hizo ni story nyingi sana na maswali mengi ambayo mwenyewe sina majibu. Kwa hiyo tuendelee na mambo mengine.
Na Hanstone alionekana pia ni mtu ambaye unafanya naye kazi wewe ama ulimkuta pale?
Hanstone nilimkuta pale studio na yeye ndo amekuwa akinisaidia kuandika pale. So yeah.
Okay. Na ushikaji wako na Nasibu ni wale watu ambao mnaweza mkatoka mkaenda hang out tofauti na masuala ya kazi.
Kusema ukweli siwezi kujua. Maana kwanza na hiyo video tu ya kuonekana kwenye pool imekuwa shida. Sasa imagine tukionekana sehemu nyingine. Unajua watu hawezi kuelewa kwamba yule labda anaweza kaa na ushikaji na mtu kikawaida kwa sababu ya nature yake labda tulivyomzoea, but sijui. Tuendelee tu kupiga kazi, na kwa sababu studio ni kwake ni pale nyumbani, haiwezi kufanya kazi studio nyingine, inabidi tumfuate tu. Kwa hiyo mpaka kazi ishe itoke, I'm sure mtasikia na kuona vitu vingi, lakini cha msingi jua mimi nasema ni kazi na ndio kinachotakiwa kufanyika basi.
Na hakuna ule ushikaji close wa kusema hata labda naye anaweza akaja huku nyumbani kwako au twende sehemu fulani.
Hamna. Hamna. Yeah.
Kwenda Mbudi?
Hapana.
Kweli? Kwa mtandaoni huko wanachokoza tu, ila wewe ulikuwa mjini unaendelea na mambo yako.
Kawaida ya wananchi tushawazoea.
Vi hajaona akashtuka kidogo mdogo wangu na wewe.
Shtuke nini sasa? Hamna kitu kinachoendelea. Haiwezi kushtuka, hamna kinachoendelea. So yeah.
Sawa, nikirudi kwenye hilo, jana Marioo pia alipost kwenye Instagram cover ya nyimbo yake ambayo alika kitanzi.
Watu waka connect doti bana, Mimi Mars anataka kusababisha bana huyu Marioo afe, sijui ajiue na nini.
Kivipi sasa? Kwa sababu gani?
Yaani wanahisi ile zamani mlivyokuwa mnasema kwamba hamtoki, bado wao walikuwa wanaamini kulikuwa kuna kitu kinaendelea kati.
Si ndio hivyo, mi kila siku nitabandikizia watu na yeye atabandikiziwa, anafanya kazi, mi kanitumia post yake, nimeipost kwenye Instagram yangu, hamna issue, watu wanatoa nyimbo zao, wanaendelea na maisha. So ni watu tu wanapenda kujiconnectisha vitu vyao wenyewe.
Na wengine wakaenda mbali, hata ile wimbo bana ameandika kwa sababu yako.
Nimeambiwa nyimbo nyingi sana nimeandikiwa mimi, kwa sielewi, sijui mtu anatoa na anavyojisikia hali yake, labda na upepo, sijui.
Sawa, tumalizie na swala la kuogelea pia.
Tushamaliza.
Ulikuwa pale kama unashindanishwa kwenye kuogelea hivi. Ni mtu pia ni sehemu ya hobby yako kuoga ni.
Mimi napenda kuogelea. Na pale tulikuwa tunashindana na Hanstone, lakini Hanstone ni mrefu sana. Kwa hiyo mkiambiwa 1 2 3, mwanangu yeye akipiga tu mkono hivi kashafika kule katikati. Kwa hiyo nilishindwa.
Tumalize na mashabiki wako.
Mashabiki zangu, nawashukuru sana kwa support yenu na DM zenu nyingi nimezipata. Wengi mkinijulia hali, wengi mkiniuliza maswali na niliweza kuwajibu nimewajibu. Tuendelee kusubiria kazi zinakuja nyingi tu kabla 2020 haijaisha. Na tuendelee kuangalia Kaa Sawa na MimiMars kila Alhamisi.
Huu wimbo mpya na Nasibu ni mwaka huu wiki hii.
Yes. Utajua Kaa Sawa na MimiMars.
Bado tulikuwa tunapiga story na Mars na ni kwa ajili ya yale ambayo alikuwa ikiendelea mitandaoni na kuhusiana na hiyo Kaa Sawa. Kilichotuleta ni Kaa Sawa, ila kwa sababu yako mengi mtandaoni imebidi tuulize na umesikia majibu yake. Na Diamond kwa mujibu wake hamna lolote linaloendelea zaidi ya kazi. Kama litatokea pia tutakwambia, maana si kazi yetu kuwapa taarifa. Asante, naitwa Vidox, niko na Edwin TZA.